Chukua uongee mweshi. Karibu mheshimiwa, salimia. Shika shika mic.
Haya, DJ niwekee ile chela kwanza, alafu ndio tuaddress sasa. Salamie vijana, tudance kidogo.
Ewe, sunga khana bandu wili bwana, bandu bo nani Tarik bandu batira ile khana mulangasi. Eliya mulangasi.
Eldoret oye! Vijana power! Vijana oye! Basi unajua ingekuwa mbaya sana ya kwamba Peter Salasya ametembea Kenya yote, amekuwa kule Western yote, kuanzia Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, alafu Bungoma yote mpaka Busia, alafu akaenda kule Kwale, kuanzia mpaka Kenya na Tanzania kule Lungalunga, Msambweni, kule mpaka Vihiga, kule Kwale, Kilifi yote, Taita Taveta, Mombasa yote, Nakuru, alafu kule Mount Kenya yote, alafu Kajiado, alafu na nilikuwa kijana mdogo sana, nikapata ndoto ikaniambia, hiyo wakati nilikuwa nalala kwa kanyumba kangu kadogo, na pale nilikuwa nalala pale kwa changu mattress ya inchi 2 na kastofu kangu. Sasa ndoto ikanikujia ikaniambia, Peter Salasya, wewe umeshapakwa mafuta ya kuwa kiongozi wa Mumias East Constituency kama mbunge. Sasa nikajiuliza maswali, kivipi sasa? Kwa sababu si mngesema nianze na MCA. Kaniambia hapana, wewe uko kama Daudi ambaye sasa utatembea kama Jona ambaye aliambiwa lazima uende ubiri injili ya Yesu Kristo, watu wa Nineve ili waweze kuokoka. Sasa nikamwambia nitawaambia nini? Akaniambia waambie wakati utakuwa utakuchaguliwa, watoto wao watasoma, utawajengea ma institution, Mumias itafanya kazi. Sasa wakati niliwaambia hivyo, wale wenye walikuwa na pesa wakaanza kusema huyu mtu mwendawazimu, wachaneni na yeye. Sasa mimi nikauliza wamama, nyinyi wa baba mjini ndio mnasanga matajiri na wendawazimu, mbona watu wanatusi mimi mwendawazimu? Sasa basa alikuwa anapigana huko mabwenyenye, tembea naongea na wananchi. Walishtukia wakati wa kuhesabu kura, niko na kura mingi mpaka walijaribu kuiba, angeweza kuiba. Nikatangaza kuwa mjumbe wa Mumias. Sasa juzi nilikuja nikapata ufunuo. Ikaniambia, wewe Peter Salasya, wewe ni kijana mdogo sana, na wewe tumekupaka mafuta ya kutembea nchi ya Kenya yote, ukaenda kuhubiri injili ambayo nataka niwaambie hapa. Na hii injili ikasema ni gani? Ikaniambia, wewe waambie wa Kenya ya kwamba viongozi wa sasa wamesahau the foundations, misingi ambayo viongozi the forefather leaders walitujengea sisi kama Kenya. Na nikauliza ni kama gani? Wakaniambia, wewe unaona wakati kina Moi walikuwa hapa, makampuni zilikuwa kila mahali, because he believed in the spirit of industrialization. He believed in the spirit ya kwamba we can produce our own and consume our own. Na pale wakanikumbusha, wewe ukiwa mtoto mdogo, shilingi ya Kenya shilingi ilikuwa shilingi 20, dola 1. Na nilikuwa naangalia wamama walikuwa na mama akiwa na bagi made in Kenya, kila kitu made in Kenya. Lakini akaniambia siku hizi tunatoa vitu zote kule China, na kwa sababu bureaucracy ambayo Kenya tumeweka na mambo ya mapolicies ya hapa na pale inafanya investors wanatoroka Kenya. Baadaye nikakuja nikakumbuka kulikuwa na ile Nyayo Tea Zone ambayo iko karibu kule Kakamega, kwa sababu sisi is an agricultural country. Ndio ulikuwa unaona kakuja na Manyayo Tea Zone kila mahali ya majani chai. Kenya ikajulikana kwa mambo ya tea na mambo ya makofi na vitu zingine. Baadaye wakati nilienda kule Thika, nikaambia watu wa Thika ya kwamba Thika was an industrial hub of Kenya, ambaye ilikuwa manufacturing na mambo ya industrialization ilikuwa pale Thika. Lakini leo hii ukienda pale utapata magodown, kwa sababu watu wanataka vitu za haraka na wa make easy money. Na hiyo ndio inafanya wakati nilienda pia kule Mwea nikawakumbusha kuna Mwea irrigation.
Ambayo inajulikana na mambo ya mchele wa pishori ambayo imefanya Kirinyaga inaonekana kabisa. Sisi kwa sababu walijua hizi irrigation scheme kama Kerio Valley, kuna zingine Tarda, zote zilikuwa pale kwa sababu they believed in agriculture. Sasa leo hii tumesahau mambo ya agriculture, hata ile gulana gulana zilianguka. Sasa leo hii wakaniambia, siku hizi juzi mliona katika vyombo za habari ya kwamba ile Ministry ya Foreign Affairs ikisema iongezewe pesa irudishe watoto wetu kutoka wenye wamekwama kule Lebanon, wengine wako Saudia, wengine wako Finland, wengine wako Vietnam, kwa sababu walienda kule kutafuta kazi. Wasichana wetu wadogo wanaumilia kule na kutesa kule Saudia, wengine wanakufia huko, wakikufa wanaambia familia mkuje mjenge, mchukue mwili wao. Na sasa tukajiuliza, kwa hiyo huo ufunuo, for how long shall Kenya continue like this? Nikiwa kule Mombasa, nikaambia Mombasa wakati tulikuwa tuna grow, tulikuanga na Mombasa Oil Refinery, lakini leo hii tunaleta mafuta ambayo iko already packed yenye itakutumika. Sasa nikajiuliza, saa hii ndio waliuliza, for how long shall we continue exporting our young people? Kwa sababu niliwaambia siku hizi tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha, na wote wakimaliza lazima wapate the equal job opportunities. Na hii sasa ndio masababu mko hapa kutafuta riziki yetu, ili ya kwamba mtoto apate kalamu, apate kitabu, apate uniform na school fees, ili asome, so that ya kwamba in the next 10 years from now huyo mtoto atakuwa amemaliza, ameshapata kazi, ili ya kwamba akununulie kitanda, akununulie mattress na asomeshe wenzake wadogo. Lakini sasa leo hii Kenya imekuwa survival for the fittest. Wale wenye wako na ukora kidogo ndio watasoma. Sasa tukajiuliza, for how long shall we continue like that? Ikanikumbusha tulikuwa na mzee wa busara sana, alikuwa anaitwa Kibaki. Kibaki alikuwa akakuja na kitu inaitwa Vision 2030, kwa sababu alijua siku moja atakuja ataenda, but Kenya itazidi kukaa. Sasa leo tunakaa kwa nchi kama hatuna vision yoyote, kama Kenya inaisha kesho, kila mtu ni kupora na kwenda zake. Sasa juzi imekuwa mkasikia katika prayer breakfast wakasema wanaomba msamaha kwa vijana. Vijana hawezi kuwasamea kwa sababu hawana kazi, wamesoma na hawana kazi. Vijana oye! Vijana power! Eldoret oye! Sasa wakasema, na wakati nilikuwa pia kule Malindi niliwaambia kwamba when economy is good, it's good for all of us. Ajue ni Mkikuyu, ajue ni Mluya, ajue ni Mkalenjin, ajue ni Mjaluo, but when it's good, it's good for all of us. Na nikawaambia ya kwamba we must unite together so that we can make Kenya to have a vision for this young generation that is coming up today. The young people, they are bitter because they don't see future from now. They're just seeing people looting and going on. But sasa, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zimegrow kama zile Marekani, ile inakuanga na finance bill mara moja for the entire period of the presidency. Lakini Kenya tuko na kila mwaka inakuwa na finance bill, finance bill. Hii inafanya mainvestor wanatoroka, wanaenda katika mataifa ambazo ziko risk averse. And that is why tunasema ya kwamba lazima tukue na nchi ambayo it can able to provide mambo ya suitable working environment ya vijana. Mimi nataka niwaulize, tutembee pamoja, tuzunguke pamoja, tushikane kama wananchi wetu wa Kenya, si ndio? Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa, tukue vijana wazuri, tukue vijana ambao tunadumisha amani. When the economy is good, it's good for all of us. Tukue hata mechanic akiacha pale spana, anaacha inabaki pale. Wakikuwa pale pikipiki inabaki pale mpaka kesho. And that is the Eldoret that we want to have today. Mtu akitembea hapa saa 5 usiku, saa 6 anatembea bila kupiga ngeta. Na vijana tusikunywe pombe mchana. Mchana tufanye kazi. Unajua Unajua wazazi wetu wanasikianga vizuri kama mtoto wao ako responsible. I always tell my young people from Mumias East that I want you to be young people who are responsible, ambao wanaweza kukuwa responsible, wanajitambua. Sasa mambo ya mihadarati, mambo ya pombe tunaachana nayo. Sawa sawa. Anatujua ya kwamba hatutaki kuona mtu anasema huyu ni kabila fulani, kabila fulani. Tunataka tuone a united nation. Na pia mkumbuke ya kwamba pia sisi vijana tunaweza ongoza Kenya. Bwana wewe, msikia umesema tusiongee. Mnataka twende?
Salasya aongee asiongee? Aongee asiongee? Aongee asiongee? Aongee asiongee?